Ya yao Simba dhidi ya Yanga, si ndio, siku ya Jumamosi. Sasa leo bwana Haji Manara ambaye ni msemaji ambaye ni afisa habari wa klabu ya soka ya Simba wametangaza rasmi kwamba mtanange utapigwa saa 11 jioni tofauti na ilivyokuwa inatajwa saa 10, na wanaweka bayana kwa sababu zipi, lakini pia na ameongea kwa tahadhari kubwa kuhusiana na kile ambacho wanatarajia kuelekea mchezo huu. Manara amekuwa tofauti kidogo safari hii.
Mechi itapigwa kwenye dimba kuu la Taifa Jumamosi saa 11 kamili jioni tarehe 4 ya Januari. Sisi tunao uwezo wa kujaza uwanja wenyewe watu 60,000, hatuna shaka na tusha prove hilo several times. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunao uwezo wa kuvuka target yetu ya 70%. Na mechi imesogezwa, imeweka saa 11 mahususi ili kuwezesha watu watoke makazini wawahi. Kwa hiyo na hakika watu watafika mapema, na tutawaeleza kupitia akaunti zetu nini ambacho kitakuwa kinajiri siku ya mchezo wenyewe husika. Kama mwenyeji, sisi ndio mwenyeji wa mchezo ule. Nimesema mengi hapa kuelekea mchezo wenyewe. Tambo zimekuwa nyingi za mashabiki na watu wa kutoka upande wao. Sisi hatuna tambo yoyote zaidi ya kusema twendeni tukaangalie dakika 90. Hatutambi wala tusemi kwamba tunaenda kuwafunga. Hatuamini katika maneno. Uwanjani ni kitu kingine. Dabi ni dabi. Na kwa bahati nzuri mimi binafsi nina uzoefu wa kuwa msemaji kwenye dabi hizi. Nadhani dabi yangu sote ya 30 au 20 sikumbuki. Kwa hiyo siwezi, tunajua uzito wa dabi. Najua tumewafunga kwa miaka mingi hapa. Mara ya mwisho ni msimu wao kutufunga 2015 nadhani 16. Hawajawahi kutufunga tena, lakini siwezi wala hatuwezi kutamba wala kuwadharau Yanga. Wale ni watani zetu, wapinzani wetu. Kwa hiyo tunakwenda tukijua kwamba tunakwenda kucheza na timu kubwa kama ilivyo sisi, ingawa sisi tumewazidi sasa hivi. Kwa hiyo hatuwadharau wala hatuambii wachezaji wetu wawe na mapembe kwamba wanakwenda kushinda mchezo huo. No, tunakwenda kupambana. Mechi hii umuhimu wake, pointi zake ni kama ilivyo mechi na Ndanda tuliopata jana pointi 3, kama itakavyokuwa baadaye mechi nyingine. Uzito ni ule utani tu wa watu kuchaulana. Kwa hiyo sisi tambo na kebei zetu tumewachia wao. Sisi tutasema mwisho baada ya dakika 90 siku ya saa 12 kamili jioni. Ndio maneno ya Haji Manara yatakapotamalaki katika nchi hii.
Watu wakawa wanajiuliza, huyu Haji vipi? Mbona kama sio mambo yake? Anakwenda kama underdog. Moja ya neno ambalo msimu uliopita lilizua kizungumkuti sana kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Safari hii anakuja nayo anasema kwamba sisi tunaingia kwenye mchezo kama underdog, mind game.
Mind game kwangu mimi nafikiri mind game kwa Haji kuzungumza hivyo kwa namna ambavyo Simba namna ilivyo kwa sasa,
Ama kwa sababu tayari unajua amekaa bwana Mazingiza pale alikuwa pembeni na kuna vitu fulani tunafahamu, unajua sasa hivi. Hebu fuatilia vizuri Mwalimu Sama.
licha ya kukabwa tu na Mazingiza, licha tu ya kukabwa na Mazingiza.
Au tijana, sababu unajua toka ameingia bwana Mazingiza kuna vitu vingi sana ukiangalia hata namna ambavyo vinakwenda kwa mitandao ya kijamii haswa ya Simba, unaona kuna kitu fulani cha tofauti. Na hata Manara pia kuhusiana na Simba sasa hivi amekuwa akienda kwa step fulani.
Unataka kusema uhuru fulani umepungua.
Nahisi mimi, lakini mtazamo wangu nahisi kama kuna vitu fulani, kuna mchakato fulani wa namna ya kusema unabadilika kwa Haji Manara,
Yeah.
Ya, inawezekana ikawa hivyo kwa sababu
ingawa sio issue kubwa ambayo inataka tujadili hapa.
unajua nini kwamba Mazingiza ni very professional. Kwa hiyo anataka mambo mengi yanayohusiana na klabu ya Simba yaendane na kile ambacho yeye anacho katika kichwa chake.
Sawa, hilo tuachane nalo, lakini nafikiri Simba wenyewe ni wenye mchezo ndio wanaochukua, kwa hiyo wanazungumzia matayarisho ya tiketi, kila kitu. Forget about that. Katika michezo mitatu iliyopita, nianze kwanza na Jemedari kabla sija kuwatia na kama ndio kocha, yani wewe ndio ungekuwa ndio kocha, sababu najua nyewe mnasomea masuala ya kocha. Unakwendaje kwenye mchezo wa namna hii kwa kutazama taswira ya timu zote mbili hizi?
Yaani kwa mfano labda mimi ndo nakuwa mwalimu wa Young Africans ama Simba Sports.
Alafu unakwenda alafu nitaona mwalimu anapita wapi na Sama na mbili, tuna walimu humu ndani wawili. Ingawa wewe bado hujakubatiza cheo cha ualimu, unasubiri kidogo upewe leseni diplomasi tigena. Tumpe diplomasi kwanza, hajaipata bado.
Sawa. Yaani kwa mfano ya kama mimi nakuwa mwalimu wa Simba kwa namna ambavyo mazingira ya Simba kwa sasa namna yalivyo, maana yake mimi nakwenda naishambulia Young Africans moja kwa moja kwa sababu Young Africans kwa sasa ni kama ipo kwenye rebuild, kwamba wanajijenga maeneo mengi kama vile hawako sawa.
Kwa kifupi tu.
Kwa pressurize maana yake wanakupa nafasi ya hicho ambacho unachokitaka, sio watu wa kubembeleza bembeleza sana, hasa ukiangalia kwenye idara yao ya ulinzi wanafanya makosa mengi sana, yani ni watu ambao wanapiga piga sana viatu. Sasa maana yake kwamba unawapressurize wafanye makosa, aidha waruhusu nafasi wewe ucreate ndio ukafunge, ama zitokee misconduct za namna hiyo ili upate adhabu ambayo inaweza ikakusaidia. Mfano hapa katikati tumeona ameibuka mtu kama huyu Mchezaji wa Simba ambaye ametokea Kenya, Gor Mahia pale.
Kahata.
Francis Kahata.
Kata tumeona mechi ya juzi amepiga free kick amefunga. Maana yake unazitafuta vitu kama vile give and go passes kwenye team yard, maana yake zinakupa una train tactically kwamba mimi nakwenda kucheza na Young Africans ambayo ina makosa kwenye idara yake ya ulinzi. Kwa hiyo give and go passes kwenye team yard mara nyingi sana zinazaa obstruction ambayo wewe itakusaidia kupata free kick ama pengine unaweza kupata foul kubwa ambayo ni penalty. Sasa tayari kuna watu ambao wanaonekana wana faida ya kutumia mipira ya namna pale. Kwa hiyo unakwenda hali ya kuwa unajua nini unachokifanya. Sasa kama ni mimi, maana yake ningetrain hivyo vitu kwa sababu najua madhaifu ya Yanga kwenye idara ya kujilinda, na ndio maana unaona hata wao wenyewe sasa hivi wanacheza kwa tahadhari kubwa sana. Unaona mtu kama Mustafa fullback ya kulia, ukija huku Adeyum ameibuka, lakini sio watu ambao wanapanda sana, maana yake hawapandi kutokana na approach ya mwalimu Mkwasa, anawaambia shida eneo la kujilinda, maana yake nyinyi msisogee sana juu, chezeni kama mabeki, shughuli ya juu kule waachieni hao, wao wataenda na kipande chao.
Adeyum. Hapo hapo nakupa option ya kwenda na kikosi chako cha Simba kwa sababu unataka kwenda kushambulia, unakwendaje?
Yes. Ya, goalkeeper kama kawaida Aishi Manula, fullback ya kulia kwa mimi nitamtumia Shamte, fullback ya kushoto mimi namtumia Shabalala. Pale kwenye center back nitafanya mabadiliko kidogo kwa sababu Anyoni na Wawa ni watu ambao wanaonekana eji kama vile kasi yao imepungua, na Young Africans kwa sasa kwenye front line yao ina watu ambao wanaweza kupressurize, wana kasi.
Imesogea kidogo.
Umeona, kwa hiyo namuweka Erasto Nyoni ama Wawa anaweza akacheza na yule Kenneth Juma ili kupata kidogo mtu mmoja ambaye atakuwa na kasi ya kukimbizana na yeyote ambaye ataanza kwenye front line ya Young Africans.
Kenneth Juma.
Lakini namba 6 Jonas Mkude naweza nikamwanzisha kwa sababu huyu ni mtu ambaye unaona kwamba ile flowing ya mpira ya Simba yeye ndo anaibeba, ni comba, ni midfield ambaye ana uwezo wa kuiamrisha Simba icheze kwenye mamlaka yake, kwenye authority ya Simba. Ya winga moja anaweza nikampa Kahata, unaona winga nyingine huku Deo Kanda, ama Deo Kanda anaweza
Kahata. Deo. Au ajibu.
Mbona umeanza kutaja wewe?
kaanzia sabu. Deo Kanda anaweza kaanzia sabu upande mmoja huku namwanzisha Hassan Dilunga.
Mpe uhuru aseme.
Ya kwenye namba 8 pale Mzamiru Yassin, umeona juu yake Kagere kama kawaida, umeona, na kwa shida zilizopo katika eneo la Young Africans la ulinzi, maana yake pia John Bocco namweka ndani yake ili kuongeza mzigo. Maana beki ya Young Africans sasa hivi hasa wale center back wanahitaji mzigo. Kama unawatusha mzigo ndivyo ambavyo wanaweza kufanya makosa.
Okay, mfumo au ndio unabadilika kutokana na namna ambavyo.
Ya kwa sasa hivi Simba wenyewe wanatumia 4-4-2 diagonal.
Okay.
Mimi naweza nikainyumbua kidogo nikaipeleka kwenye 4-3-3. Yes.
Okay, umemzungumzia Tigana, namuona anakusoma vizuri hapo.
Yes.
Ile akaanza kana kusaidia pia, ameniweka sawa. Mwache aseme mwenyewe, ajilipue yeye mwenyewe.
Yes.
Twende kwa Yanga. Umesema kwa Simba na ndio mchezo wao kushambulia, si ndio mwalimu Tigana?
Yes.
Naam.
Simba wanashambulia sana.
Young Africans kwa mazingira ambayo ya sasa jinsi walivyo, manake wao sasa ndio wanakwenda katika mchezo kama ndio underdog, kwa sababu hali yao kwa sasa huwezi ukailinganisha na Simba.
Tofauti na Manara anavyosema.
Hata hasa ukitazama performance wise yao hapa katikati takriban michezo mitatu, pamoja na kwamba wameweza kufanya tunasema zile shot on target karibu 16, lakini unaona wana goli 2 tu wamefunga. Sasa unaona kabisa hata ile front line haiko sawa sawa. Idara ya midfield bado pia imekuwa haieleweki. Ukija kwenye idara ya kujilinda pia kumekuwa na makosa mengi, maanake lazima ile timu ibakie chini. Fullback kama kawaida anaweza nikamwanzisha Mustafa Suleimani huku Adeyum kuna kitu amekionyesha katika mchezo uliopita pale kwenye center back, maana yake ndani inabidi lazima nimrejeshe, na unaona hata Mkwasa amempumzisha kwa ajili ya kupata fresh leg katika mchezo wa dabi. Lamine Moro pia anaanza, lakini kwenye midfield hapa maana yake kwa mazingira ambayo ameonyesha Makame amecheza vizuri game iliyopita, na Shishimbi naweza nikawacheza kama double pivot. Winga moja naweza nikampa Deus Kaseke, winga nyingine maana yake atacheza yule Sibomana pale juu.
Patrick. Pale juu mzigo unampa nani sasa?
Ya pale juu maana yake lazima mimi nianze na mshambuliaji mmoja, siwezi nikawe kwa washambuliaji wawili kulingana na hali ya Yanga jinsi ilivyo kwa sasa.
Ambaye
Pale juu mimi namweka Tariq Sefu ambaye unaona hata mechi iliyopita maana amecheza japo kwa dakika 45, kidogo mwili wake unaweza ukawa uko tayari kwa mchezo unaokwenda.
shikilia unamwazia
Moringa namweka pembeni kwa sababu performance yake ya karibuni bado mimi haijaniridhisha sana.
aje kushawishi. Sawa, subiri. Walimu wawili nao humu ndani ambao mna leseni zenu. Mmemsikia kijana hapa akizungumza kutokana na situation ya hizi timu mbili. Tigana, nakupa uwanja wako na wewe kwa namna ambavyo umemsikia na wewe una mawazo yapi kuhusiana na mchezo huu.
Naam. Cha kwanza nijibu kama mwalimu sasa kutokana na heshima au status ulionipa.
Naam. Naam.
Cha kwanza siwezi kutaja lineup mpaka nione afya za wachezaji. Kwa hiyo mwalimu bora atataja lineup baada ya kuwasiliana na timu ya madaktari.
Aha. Okay.
Yes, kwa hiyo hawezi kutoka tu from nowhere kwamba nitamchezesha huyu. Unaweza akaingia kwenye mipango yako alafu recommendation ya daktari ikawa kwamba afya yake si nzuri.
Alafu mambo yakawa tofauti.
Lakini kitu pekee ninachoweza kusema, ukiangalia vilabu hivi vyote viwili katika hizi mechi tano, nimekuwa nikisisitiza, ambazo zimecheza michezo mitano, wamesare mchezo mmoja moja wote wawili, wameshinda michezo minne minne. Wakiangalia wamekuwa na rotation ya wachezaji, maana yake kwamba wachezaji walioko fit au walioko kwenye kiwango cha kuiwajibikia timu katika mechi ya dabi yao iko kwa asilimia kubwa sana. Na tukumbushe, hata kama una permanent squad kwamba una wachezaji 11 utakao kuwa unawaanzisha, the same utakuwa na substitute tatu, kwa hiyo wachezaji 14 pekee ndio watahusika na mchezo. Na ukiangalia Simba Sports toka katika hii michezo yao mitano, hasa alipokuja mwalimu huyu mpya, kumekuwa na rotation kubwa. Kuna siku nilipongeza neno rotation tunapokuja kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni uwezo wa kubadili kikosi kwa asilimia juu ya 50.
Kubwa sana, kubwa sana.
Kwa maana hiyo kama wachezaji wako 11, ina maana ukibadilisha, kuna siku amewabakiza wachezaji watatu. Amewabakiza wachezaji watatu, yes, katika mechi iliyopita wamecheza wamewini, si ndivyo?
Watatu
Bado katika mechi inayofuata akabakiza wachezaji watatu akaleta kikosi kipya. Kwa hiyo unaona jinsi gani mchezaji yote ndani ya kikosi cha Simba Sports anaweza kucheza. Hali kadhalika ukiangalia Young Africans, kuna mara kadha baadhi ya wachezaji wanakosekana, kikosi kinapangwa. Juzi nani alimtarajia Shishimbi ambaye amekuwa bora sana kwamba ataanza kuanzia nje? Amekwenda amefanya ubunifu wake mwishoni, Tarik ikaweza kufunga. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba wanakwenda kukutana katika wakati mzuri, kikosi yoyote yule ambaye yuko kwenye nafasi anaweza kucheza.
akapangwa ya 82.
Ya, ndio. Kuelekea mechi hiyo ya mimi na assumption kwamba nimeonana na madaktari na wamenipa ripoti wachezaji hali zao na nafahamu ziko vipi.
Ndio. Una assume kama ndio.
Ya, ningeanza na nikiwa sasa Sven. Sasa hivi ningeanza na mfumo wa 4-4-2. Simba ina option mbili za ushambuliaji, kupitia pembeni au kupitia kati. Sasa kwa mechi hii mimi napitia kati. Kwa maana hiyo wale mawinga wasilia nitawaacha nje. Akina Kanda, akina hata Dilunga siku hizi anakuwa na hizo traits za mawinga asilia na nini. Nikitaka mipira ya pembeni nitatumia mabeki. Kwa hiyo mimi nitaanza na mlinda mlango. Niliwahi kusema kwa mimi kipa bora sasa hivi hapa Tanzania kwa mtazamo wangu tu ni Beno Kakolanya, lakini atakaa nje mchezo huu kwa sababu Manula amekuwa na mkono wenye bahati katika mechi za Simba na Yanga.
Okay.
Halafu kulia nitaanza na Kapombe, kwa assumption hiyo ya fitness kwamba wako fit. Kushoto nitaanza na Zimbwe Shabalala.
Ndio.
Kati nitaanza na Nyoni na Wawa kutokana na namna walivyozoeana. Lakini pembeni kwa sababu nataka nishambulie kupitia kati. Kulia nitaanza wale watu wanne wa kati. Nitakuwa na kulia Kahata, alafu kushoto nitakuwa na Chama, katikati nitakuwa na Ashrafu Shibob pamoja na Mkude. Alafu mbele yao nitakuwa na mapacha wawili. Ingawa ukisema mapacha wawili huwa ni watu wanne. Labda niseme mapacha tu.
Ndio.
Boko na Kagere.
Okay.
Yeah. Alafu benchi sasa hapa nitakuwa na kuna kitu kimoja lakini mimi najua, unajua kuna harufu ya Mbrazili kucheza hii mechi. Ya, naona kuna dalili nyingi za kuandaliwa.
Fraga huyo.
Ingawa mimi hayumo kwenye kikosi changu.
Okay.
Kwa hiyo nitamwanzisha nje Santos, Beno, Mzamiru, kutakuwa na Gadiel, alafu Dilunga na Kanda bado nitaendelea kuangalia madaktari wanasemaje. Alafu upande wa Yanga nitaanza na 4 mabeki wanne, mbele yao kiungo mmoja, alafu mbele ya yule kiungo mmoja wa ukabaji kutakuwa na viungo wawili wa uchezeshaji na washambuliaji watatu ili kupunguza nguvu ya Simba kushambulia.
Kushambulia.
Ya, kwa hiyo golini nitaanza na Shikalo kwa sababu Metacha ni kipa mzuri, lakini anaweza kuwa bado na pressure fulani za dabi, ule uzawa unaweza akawa amebeba kitu fulani.
Okay.
Alafu kulia nitaanza na Mustafa, kushoto Adeyum, kati kuna taarifa.